Jina langu naitwa Fatuma Madidi, mimi ni mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Dodoma. Tuna matarajio makubwa sana ya kumpata makamu mwenyekiti mwenye weredi, mwenye nidhamu na mwenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa nini tunatarajia hilo? Kutokana na uwezo mkubwa ambao tayari mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan anao. Kwa hiyo tunaamini kwamba atakayekwenda kuwa makamu mwenyekiti atafuata njia za Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka sasa hivi amekiongoza chama vizuri kwa weredi, tena kwenye nidhamu ya hali ya juu. Kama mnavyoona, Dodoma imejaa watu. Dodoma kuna mkutano mkuu, lakini Dodoma imetulia. Lakini Dodoma kuna usalama mkubwa. Watu wapo, wajumbe wameshafika, maelfu yako hapa, lakini wana CCM wenyewe wametulia. Wana CCM wenyewe wana amani, wanaitunza amani ya mkoa wa Dodoma ambayo inaongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma ambaye ni Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule. Kwa hiyo tunatarajia kubwa sana kwamba kesho kutwa tutapata makamu wa rais ambaye tutapata makamu mwenyekiti ambaye atakuwa na weredi mkubwa wa kufanya kazi kulingana na kasi ambayo anaenda nayo mwenyekiti wa chama. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tunamtarajia kwanza ni mchapakazi, lakini pili mwenye weredi mkubwa, lakini tatu ni mtu ambaye atakuwa ni kiunganisho baina ya chama na wananchi wake. Na hii inatokana na kwamba mwenyewe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan tayari yeye ameshaonyesha uweredi mkubwa, tayari anauongoza kwa ujuzi mkubwa, lakini tayari amedumisha amani iliyotukuka. Wapo waliozani kwamba akiwa mwenyekiti wa chama kwa sababu ni mwanamke hatoweza, lakini ameionyesha dunia kwamba Mama Samia anaweza.
Kwa majina anaitwa Yahaya Mtua.
Labda nyie kama wafanyabiashara mmenufaika vipi na mkutano huu wa ujio wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi?
Sisi kama wafanyabiashara, moja, tumepata fursa kwa sababu zile siku mbili kuanzia leo moja mpaka Jumapili tatu, ina maana tayari tunakuwa tumepata kitu, kwa sababu tunapokuja kufanya biashara hapa tutaondoka na kitu. Kwa hiyo mkutano mkuu huu umekuja kwetu, umekuwa kama ni ajira. Kwa hiyo tunafanya biashara, tunachoma nyama za mbuzi, nyama choma, kuna ndizi, kuna chakula. Kwa hiyo wajumbe wanapokuja hapa wanakuja kuenjoy chakula kizuri. Tumetumia prosesi zote. Kwa hiyo wanayechoma nyama hapa wamepitia prosesi za afya, wako vizuri kama unavyoniona mimi nilivyo, ni jinsi nilivyo, na wenzangu wote wapo hivyo kwa sababu ya kuchoma nyama, kuwahudumia wateja wanayekuja kwenye mkutano huu, mkutano maalum wa CCM wa Chama cha Mapinduzi. Ujio wa mkutano huu kwa Wanadodoma, tunapata faida moja kubwa. Kwanza tunapata wageni. Tunapopata wageni, hata mzunguko wa biashara unakuwa mkubwa vile vile. Watu wanapata fursa, mtu atauza maembe, atauza karanga, atauza machungwa, atauza gaoni, atauza vitabu, atauza nini, guest, manyumba ya kulala, mahoteli, watu watapata faida. Kwa hiyo Dodoma tumepata fursa, tumepata faida kubwa, tumepata kikubwa, tumepata uchumi unaongezeka ndani ya siku nne hizo, watu watapata maendeleo makubwa katika wakiutumia vizuri na siku tatu hizi za mkutano wetu wa CCM maalum.